Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii ni PMTV habari, nami naitwa Juma Idi. Mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali mkoani Njombe zimeendelea kusababisha madhara ikiwemo katika miundombinu ya barabara, ambapo wananchi wa wilaya ya Makete pamoja na Ludewa wanaotumia barabara ya Ikonda Lupila hadi Mlangali wameshindwa kutumia njia hiyo kutokana na kuporomoka kwa udongo wa mlima na kufunga barabara hiyo katika eneo la kijiji cha Masisiwe wilayani Makete. Katibu tawala mkoa wa Njombe Judisha Omari ametoa tahadhari kwa wananchi wanaotumia njia hiyo, huku akiomba kutoitumia kwa muda mfupi, wakati serikali kwa kushirikiana na wakala wa barabara Tanzania TANROADS wanaendelea kutafuta njia mbadala kwa kuwa mlima huo una dalili za kuendelea kushuka kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Taarifa zaidi hii hapa.
Tunawashukuru sana idara yetu ya barabara TANROADS, wamepambana sana na hii barabara kuweza kufungua uchochoro tu mdogo huu mnaouona hapa nyuma, kiasi kwamba labda watu wa miguu na labda pikipiki hivi ndo zinaweza zikapita, lakini eneo hili sasa hivi tuseme tu ni tahadhari kubwa kutumika, kwa kuwa huu udongo bado unaendelea kutitia. Mkiweza kuangalia kule juu mtaona mlima umemeguka na unashuka na unaendelea kushuka. Siku mbili zilizopita hapa hali haiendi vizuri, na hata mpaka jana walipokuja hapa jioni watu wa TANROADS wameona limemeguka, udongo wote umeanguka chini, miti imeshuka, na hapa sasa hivi kuna bonde kubwa sana. Lakini kitu ambacho kinaonekana ni kwamba kama huo mlio unaosikia, kuna vyanzo vya maji vingi tu ambavyo vinachuruza maji kutoka huko juu kushuka chini. Kwa mvua zinavyozidi kunyesha, maji yanazidi kumwagika kwa wingi zaidi, na kwa jinsi hiyo inaenda kufanya udongo wetu unazidi kuwa tepetepe. Kwa hiyo tunaomba tutoe tahadhari kwa wananchi wa huku. Tunawaomba sana hii njia msiitumie kwa sasa hivi.
Barabara yetu hii ni barabara inayotoka pale Ikonda inaenda Lupila mpaka Mlangali. Ni barabara ambayo ni barabara ya mkoa inaunganisha wilaya mbili, wilaya ya Makete na wilaya ya Ludewa. Katika kata hii ya Ikuo, eneo hili la Masisiwe, kumetokea landslide, lakini pia kuna soil movement kuanzia kule mlimani, yani udongo unahama na kuna kreki kubwa, kuna mikatiko mikubwa ya udongo, ina maana kwamba udongo sasa unahama. Ni eneo hatarishi kwa sasa kama alivyosema katibu tawala, na sisi kama wakala wa barabara tulifika na kuona siku hiyo ya tarehe 9 taratibu za kwanza kupasafisha zilianza, lakini baada ya kuona kwamba mtambo unaweza ukazama, tulitoa mtambo na ikabidi tuanze kutumia mbinu nyingine, kwa maana nguvu kazi ndio waliweza kufungua ile eneo hili. Lakini kingine ambacho tumekifanya ni kwamba wataalamu walizunguka eneo lote ili kuliangalia na kugundua kwamba tayari sasa kumeshameguka, kwamba wakati wote linaweza likadondoka. Na baada ya hapo sasa tukawa tumeweka kizuizi ili tupasafishe kwanza angalau paweze kupitika kwa pikipiki au kwa watu wanaotumia miguu. Nini wakala wa barabara tunafanya? Kwanza kabisa tumetoa taarifa kwa mtendaji mkuu, na mtendaji mkuu ametuhakikishia kwamba anatutengea fedha ili tuweze kupambana na hii hali na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ya kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Na sisi sasa hivi tunachokifanya ni kuiangalia barabara iliyoko kule juu ili tuweze kupitisha mitambo tuichonge, turudi kuja kuungana na hii barabara yetu ya Ikonda Lupila Mlangali.